Mifugo zaidi ya 100,000 tachinjwa dhidi ya ugonjwa wa miguu na kinywa pamoja na ugonjwa wa ngozi katika kaunti ya Taita Taveta. Mwanahabari wetu Keith Simiyu alizuru eneo hilo na hii hapa taarifa yake.
Eneo la Mata, kaunti ndogo ya Taveta, ni mojawapo ya maeneo ambapo jamii za wafugaji zimeathirika pakubwa na kiangazi pamoja na magonjwa tofauti ya mifugo.
Tunapata mateso. Ng'ombe ikifungiwa asipati maji na asipati chakula.
Mbunge wa Taveta John Bwire ameeleza kuwa ukosefu wa mvua umechangia kudhoofisha kinga ya mifugo.
You can see the inlets to Lake Jipe are completely dry. There is no vegetation. Animals are dying. A lot of diseases as a result of famine and drought. So we want to really, really, really appreciate the mitigation efforts that have been done by the county government of Taita Taveta.
Kwa mujibu wa gavana wa kaunti hiyo Andrew Mwadime, uongozi wake utaangazia maslahi ya wakazi.
Poteza mbuzi zaidi ya 40. Ng'ombe zangu zote zilikufa. Nimebakia na ng'ombe kidogo sana. Ukiangalia sehemu za huko Voi ndio zaidi. So ni kitu ambacho kwa kweli kimetupata, ni janga kubwa.
Moses Mulukenya, mfugaji na mzee wa mji ya Orkun kutoka wadi ya Mata, ameliomba shirika la wanyamapori la KWS kuwaruhusu kuwalisha mifugo wao katika mbuga ya Tsavo Magharibi.
Mambo na ufugaji. Saa hii kweli tunapata mateso hata tukiwa tunaibaiba, kwa sababu najua paka haijaruhusiwa, lakini tunaibaiba, tunapata mateso. Ng'ombe ikifungiwa asipati maji na asipati chakula.
Aidha, mbuzi 50,000 wameshachanjwa dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu na wanyama wengine 5,000 wakichanjwa dhidi ya kichaa cha mbwa katika maeneo bunge ya Voi, Mwatate na Wundanyi.
Appreciate the mitigation efforts that have been done by the county government of Taita Taveta and the climate change department or sector that has ensured that we get vaccination for foot and mouth for our animals. The target that I've spoken to the governor this morning, we are targeting 30,000 animals in Taveta alone.
Mifugo zaidi ya 3,000 katika kaunti ya Taita Taveta wameangamia chini ya kipindi cha miezi mitatu kutokana na ukame na magonjwa. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen.
Na tuelekee.